Ubovu wa mashine za kutoa risiti za kielektroniki uliodumu kwa wastani wa majuma matatu umewaibua wafanyabiashara wanaolalamikia ubovu huo, huku wakiomba serikali na mamlaka ya mapato nchini TRA kufanya marekebisho ili mashine hizo zitumike. Tayari naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema matengenezo yanafanyika na sasa kitengo cha TEHAMA ndani ya TRA kinaendelea kufanya kila linalowezekana ili mashine hizo zianze kutumika na watu wapate risiti za kielektroniki. Estabela Malisa anatuarifu.
Serikali iliamua kuleta mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia mashine ya EFDs. Lengo ni kufahamu kila fedha ambayo inapaswa kukusanywa na serikali. Lakini kwa wastani wa majuma matatu sasa, mashine hizi zimekwama na hitilafu, ambapo wafanyabiashara wenyewe wanaelezea kadhia wanayokumbana nayo.
Yaani imepita wiki ilikuwa itoi Z ripoti wala ilikuwa itoi ripoti. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kuna vitabu hivi. Kwa sababu tulipeleka tukajua labda mashine yetu imepata tatizo, lakini tulivyoipeleka kule wanapozirekebisha wakatuambia mashine haina tatizo lolote, ni network tu nchi nzima.
Mambo gani kweli? Nifunge duka kila siku niende kutafuta karatasi ya kuandika risiti ya mkono?
Na amtumii risiti nyingine tofauti?
Ni haramu kutumia risiti ya mkono dada, utatumia vipi? Sheria imetoka lazima utumie FD. Mpaka hoteli sasa hivi pale wanatumia FD. Lakini network ndio hivyo. Yaani hapo sheria hata tuambie nini, maana ya mambo ndo ameyataka lakini anatushinda.
Bungeni jijini Dodoma, naibu waziri wa fedha Dr. Kijaji amelitolea ufafanuzi na kusema litatatuliwa hivi karibuni, huku mwenyekiti wa bunge akitoa ushauri wake.
Ni kweli kabisa tuna hili tatizo lilianza tangu tarehe 11 mwezi wa 5 na tukalishughulikia ndani ya wiki moja, hali ikawa imerejea kawaida, lakini limerejea tena na sasa hivi taasisi yetu ya e-Government Agency pamoja na kitengo chetu cha ICT ndani ya Mamlaka ya Mapato tunaendelea kulishughulikia kwa nguvu zetu zote. Ni matumaini yetu kwamba tatizo hili litaondolewa ndani ya muda mfupi ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante kwa majibu, lakini Mheshimiwa Waziri, service provider wenu muwe na uhakika na firewall ya up to date.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.